Ndugu mkurugenzi wa Redio Mazingira na Shirika la Mazingira, afisa maendeleo ya jamii, mtendaji wa kata, meza kuu yote, walimu, wageni wetu, wanafunzi wa chuo kikuu cha St. Augustine na wanafunzi wetu wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo yanayozungumziwa mahali hapa leo mengi ni upande wa elimu. Mada ya leo inanilenga mimi mwenyewe upande wa elimu. Nimefurahishwa sana na risala inaonyesha jinsi gani ambavyo shirika la mazingira linafanya mambo mengi ndani ya jamii. Ni mambo mengi ya kiafya, mambo mengi ya elimu, mambo mengi ya kijamii. Kwa kweli tunawapongeza sana. Naomba mpige makofi kwa shirika hili. Mimi nijikite kwa upande wangu wa elimu, nitoe shukurani kubwa za dhati kutoka ndani ya moyo wangu kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Ukiangalia majengo ni nyinyi mmetusapoti. Hata hii semina mmesimama kwa niaba ya Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu inapita kutoa mafunzo haya, lakini bado nyinyi mmetoa mafunzo haya bure bure kabisa. Na tunaombea Mungu azidi kuwaongezea maarifa na kuwalinda, muendelee kufanya mambo makubwa. Kwa hili ambalo mnalifanya leo, ili ndio la msingi sana, kwa sababu tumekuwa na tatizo kwa walimu, tumekuwa na tatizo kwa wanafunzi. Kwa walimu ni jinsi gani ya kufundisha mtaala mpya. Hii ni shida, walimu wakubali tu.
Wanafunzi, nadhani leo mmefurahi eti, si mmeonja semina eh? Sasa mimi niwashukuru sana kwanza wakufunzi wetu mada walizozitoa hapa. Nadhani nyie wanafunzi mmejifunza kitu ambacho labda mlikuwa hamkielewi, na hata nyie ambao mmepata mafunzo haya, ni mategemeo yangu kwamba sasa mnaenda kuishi kwa kuyafuata, si ndio? Nadhani sasa kila mtu anawaza yeye asomee nini, si ndio? Sio kwenda kwenda tu shuleni hata huna malengo yoyote. Na pia mmejifunza namna ya kuripoti ukatili, si ndio? Si mmejua au mnataka mfundishwe tena? Mmeshafundishwa, si ndio? Kwa hivyo yani mwende muishi maisha mliofundishwa hapa. Kama kutatokea mahala mumepata ukatili wowote unaofanywa nyumbani au nje ya nyumbani, mmeshaelekezwa namna gani ya kuripoti, si ndio?